Ngoma mpya kati ya Diamond Platnumz pamoja na mkali kutokea nchini Nigeria anaitwa Davido. Kwa mara nyingine tena, hii hapa naamini ni ngoma ambayo watu wengi mnaisubiri kwa hamu, kwa hamu tena. Sasa ni nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi? Ni nani producer wa mzigo huu hapa mpya ambao watu wengi wanausubiri? Kila kitu kiko wazi na niko hapa pia kukujuza. Ni kama exclusive kwako, lakini fahamu hivyo kwamba kwa mara nyingine tena unakwenda kuisikia sauti ya Davido. Hapa pembeni yuko Diamond Platnumz. Naamini mtakuwa mmemisi sana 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 wawili hawa kukutana tena studio kwa ajili ya kuachia ngoma nyingine kali. Stories ziko mingi, niko hapa pia kukujuza na utafahamu kila kitu, ni wapi ngoma imefikia na kama nilivyokujuza ni nani ambaye anakwenda kusimamia ngoma hii hapa. Before sijakujuza, I wish pia uguess kama unaweza kuniambia pia before sijakuchana, ungetamani ni producer gani asimamie ngoma hii ya Diamond Platnumz pamoja na Davido humo ndani. Na nafikiri pia sasa hivi Bongo ina maproducer wengi tu wakali. Yuko brazangu anaitwa S2 Keys, yuko Riser Classic, yuko Aba Process, yuko Kimambo, bwana au vipi, na wengine kibao ambao wanafanya poa pia kutokea hapa TZA Tanzania. Hasa ni wewe pia kuniambia, wish pia kama fulani mkono wa fulani hivi ungewasimamia hawa jamaa tungepata kitu fulani heavy sana. Unaweza kuniambia pia, feel at home kwa kuniandikia hapo chini ujumbe wako. And shout out pia kwa wanangu wote ambao mnaitizama Chamarawana saa hii hapa, sehemu yote ambapo unatizama right now, mimi na enjoy kinoma noma. Asa story iko kama ifuatavyo. Ingekuwa shule ama jeshini huko basi ungeambiwa attention please, au vipi bwana? Bana, mimi pia nikiwa miongoni mwa watu ambao nilikuwa nimemiss mziki mzuri wa Davido pamoja na Diamond Platnumz, nafikiri sasa hivi nimeanza kusmile na kutabasamu. Mara ya mwisho ngoma iliyotoka ilikuwa inaitwa Number One Remix. Humo ndani ndio alikuwepo mtu mzima Davido, na ndipo safari yake ya kwenda kimataifa Diamond Platnumz ilipoanzia baada ya kutoka ngoma inaitwa Number One. Na Number One ilikuwa ndiyo nyimbo ya kwanza Diamond Platnumz kuanza kufanyia video nje ya TZA, kwa sababu iliyofanya kampuni hii video ni kutokea Kenya, inaitwa Ogopa Video, na ni video ya kwanza ambayo Diamond Platnumz aliwekeza pesa nyingi akaweza kuisimamia vizuri. Baadaye akapata wazo la kufanya remix ya mtu mzima Davido, na fahamu pia kwamba Davido ndiyo msanii ambaye alifanya connection ya Diamond Platnumz na meneja wake Sallam SK kuweza kukutana na kufanya biashara pamoja mpaka leo hii hapa. Lakini pia mtaalamu Ruge Mutahaba ndiyo bro ambaye aliweza pia kumshawishi ama kumtafuta Sallam SK, kwa sababu Salamu alikuwa na connection kubwa sana na watu wa nje na ujanja umekuwa mwingi sana kwa Salamu. Salamu ndio alifanikisha Diamond Platnumz pamoja na Davido kuweza kukutana. Nimekupa ka background kidogo ka story hako kakupunguzia ukakasi kichwani bwana. So na mind hivyo yani. Bana, tayari Diamond Platnumz ameposti kwenye ukurasa wake hapa wa Instagram. Kumrazi ni Riser Classic. Ndio ameposti hii kitu hapa. Pembeni iko na jina la Diamond, imeandikwa hivi, ngoja nikupitishia. Imeandikwa Studio One Diamond na Davido, na sio featuring, ni nyimbo yao wote, ni nyimbo ya Diamond Platnumz na Davido. Hapa ndivyo inavyoonyesha. Maybe kama baadaye kutakuwa kuna mabadiliko, lakini hapa inaonyesha kwamba ni Diamond, ni Davido na Diamond. Yani nyimbo imeandikwa hivyo, jina limeanza Davido na Diamond, sio collab, ni nyimbo ya wawili, nyimbo yao wote, yani inaitwaga ni yetu sote hii hapa. Pembeni Davido, hapa Platnumz Chibu. Nimemiss hizi mambo hizi. Ni kama inafanyiwa mixing hivi. Sasa anaifanyia hii jambo ni Riser. Sasa before nafikiri bado haijajulikana producer ni yupi, kwa sababu tayari imeshaonekana. Nafikiri hapa ni kwa ajili ya mixing, kwa namna ambavyo natizama hiki kifaa ambacho imeweza kupostiwa, inaonyeshwa hapa kama inafanyiwa mastering hivi na vitu kama hivyo hapo. Sidhani kama ipo kwa ajili ya recording. Nafikiri imesharekodiwa hapa, inafanyiwa kama mastering au mixing. Sasa amesha post Liza ambaye ni producer wa Wasafi kwamba ni Davido pamoja na Diamond Platnumz. Bwana uko na feeling kiasi gani? Unaisubiri hii ngoma kwa namna gani kati ya Chibu pamoja na Davido? Unafikiri itakuwa kubwa kiasi gani? Bana, nakumbuka pia kuna ngoma ambayo alikuja Wizkid hapa Tanzania wakaenda kushuti na Diamond Platnumz, ile time mpaka leo ngoma haipo hii Diamond bwana. Vipi bro?
Au kuiaminia ngoma mpaka leo ngoma kimya, noma sana. Kipindi hiko yuko director Kenny. Bana, Mchibwe mfanya mambo braza, au vipi bwana? Sema nini? Sawa bwana, mimi nafikiri kwa leo sina mengi zaidi, nimekujuza. Unaweza kunijuza pia kwa kuniandikia ujumbe wako hapo chini, tukaenda sawa. Mimi ni kazini wako naitwa Samba. Next time I'll be back here.
Touch of Star.